Kama sio juhudi zako, kama sio juhudi zako.
Wachawi hawataruka, wanaona aibu. Ruka juu, shangilia mwenge, vigelegele. Hey, hey, hapa bado hapa.
Tunaingia huru morali, huru mzuka, chuma kinalia. Chuma.
Ruka twende. Hapa mnaniangusha hapa. Twende.
Mimi Zainabu Telack, mkuu wa mkoa wa Shinyanga, ninakukabidhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kaka yangu John Mongella mwenge huu wa uhuru ukiwa unawaka, unang'aa, unameremeta.
John Vianney Kitayomba Mongella, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa salama na unawaka. Niahidi kuutunza pamoja na timu nzima ya mkoa, kuwatunza kiongozi wa mwenge pamoja na timu nzima, na kuufikisha tarehe 3 kukabidhi mkoa wa Mara.
Salimiana na wenzake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga pamoja na kuu yote, basi mtakwenda kusalimiana nao hao wenzetu.
Kwimba safi.
Kwa furaha tukaribisha mwenge, tukaribisha mwenge, kwa umoja tumeuwasha mwenge, mwenge wa taifa tukumbusha.
Mradi wa upashanaji habari za kilimo na mifugo Mhande unahusisha ujenzi wa jengo pamoja na uwekaji wa samani kwa ajili ya mafunzo. Jengo hili lina vyumba vitano ambavyo ni ukumbi wa mikutano na mafunzo.
Wananchi mlichangia, mjachangia? Na mlichangia kwa njia ipi? Na fedha taslimu hawajaandika hapa. Majibu. Wananchi wamesema walichangia, nguvu zao hapa hazijaandikwa. Nguvu iliyoandikwa ni ya mkandarasi, mkurugenzi na hawa wafadhili wetu hapa.
Mbio za Mwenge Kitaifa, nitaka kuelezea juu ya mradi huu. Kama ambavyo taarifa imeonyesha kwamba huu mradi ulikuwa chini ya wakandarasi, lakini wao walikuwa wamefungua akaunti yao ambayo hizi fedha zilikuwa zinaingia. Kwa mfano, zile fedha ambazo sasa milioni 13 ziliingia kwenye akaunti zao, wao ndio walikuwa wanaandika muhtasari wa kuzitoa ili waweze kwenda kununua hivyo vifaa. Kwa hiyo kamati ilikuwepo katika ujenzi huu, lakini kwamba walikuwa wanachangia, kwa ninavyofahamu isingekuwa rahisi sana kwa sababu ilikuwa chini ya mkandarasi.
Mimi jina langu ni Mnyei Kayungilo. Tulichangia fedha kwa shilingi 13 na kusomba mawe 13 kila kaya.
Wananchi, kweli au sio kweli?
Kweli.
Mlichanga 13,000 13,000 kila kaya. Aliyewachangisha ni nani? Ni nani aliyepita kuchangisha?
Ofisa mtendaji wa kijiji. Ofisa mtendaji wa kijiji.
Na katika eneo hili tumefanya miradi mingi. Inawezekana wamechanganya na miradi mingine, shule ya sekondari iko jirani tu, hivyo tumechangia kwa kujenga majengo mbalimbali yako kule, ikiwemo maabara, ikiwemo vitu vingi tu. Hizo ni uhakika kwa kata ya Mande na vijiji hapo wanachangia kwa ajili ya majengo haya.
Na nilipofika nimetilia shaka kuna vitu ambavyo nataka kuvijua. Je, samani za ndani za ofisi hii baada ya kununuliwa hapa ziliendelea kukaa kwenye ofisi hii au zilihamishwa zikakaa sehemu nyingine baada ya mlivyokuja sasa kuona mnataka kuzindua jengo mnaamua kuzileta huku? Nijue kwanza hiyo. Baada ya kuzinunua hizo furniture za humu, mliziacha mle mle zikaendelea kutoa elimu ya watu wa kilimo na mifugo humu humu au mlizipeleka ofisi zingine? Baada ya hapo leo ndio mmezirudisha humu.
Ndugu kiongozi,
Wasikia mkurugenzi, hii lebo hii sio ya kituo hiki. Hii lebo inawezekana ikawa ni ya halmashauri pia. Mmebeba projekta kule, mmekuja kuegesha humu. Na maana inakuwa hivyo.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, ni kweli projekta sio ya hapa na kwenye vitu vilivyonunuliwa kwenye mchanganuo wake kwa hapa Mande, projekta haikuwemo, ila tunaitumia sisi kama wataalamu kudisplay na kufundisha kwa wakulima.
Ndio. Nakumbuka wakati nimeuliza pale, mmenunua nini na nini, projekta imenitajia. Yaani ningekuwa na rekodi ningeanza kufungua sasa hivi. Mbunge kweli si kweli? Wametaja projekta pale. Jamani. Naanza kukimbia tena. Yaani tungekuwa tunaanza kurekodiana mwanzo mazungumzo, nimeulizeni kwamba hivi vitu mmenunua nini na nini, kaanza kunipitisha hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa. Sasa baada ya kuendelea kwa watu wanasema projekta sio hapa. Okay, nakuja. Hii kompyuta hii ni ya idara ya elimu, sio ya humu. Kweli si kweli?
Idara ya kilimo.
Idara ya kilimo inakujaje kuwa na matokeo? Matokeo ya mtihani. Yeye anasema kilimo inakujaje kuwa na matokeo ya mtihani? Ndio ninakwambia. Nilitegemea vitu vyote ni vya kilimo tu. Haya. National Examination Council ya mwaka gani hiyo? 2015.
Kiongozi wa
Labda swali jingine, mkurugenzi. Niangalia meza hii. Meza hii, angalia hii meza. Inawezekana sijui kama ni gesi inatumika tu hapa na iko hapa hapo sijui. Hii meza ikachaka kiasi hicho. Hebu iangalie mama. Sio kwamba meza hii imebeba mtu imesoma kutoka sehemu kaja kuegesha ndani.
Hapana, Mheshimiwa Kiongozi Taifa, ni kama tulivyosema toka mwanzo, hivi vifaa, viti pamoja na hizi meza ni za hapa vyote. Sasa uchakavu
Inawezekana jambo la kuangalia.
haijabebwa kutoka sehemu nyingine yoyote, kwa vile ilinunuliwa na vitu ambavyo muda kidogo, kwa hiyo haijabebwa, si kwamba imebebwa kutoka sehemu nyingine.
Haya, asanteni, twendeni nje jamani, tangulieni tunakuja.
Na juzi waliuliza wakasema, oh, tumesikia mbunge akasema alitoa hela hapa. Nikawauliza alileta 2015 hakuleta? Alileta hiyo milioni 1 alileta lini? Hakuleta. Sasa wao wakafikiri imetoa juzi tulivyokwenda kwa kawaida.
Mwenge oye!
Maji yanapokuwa yanapotea bila kazi yoyote inakuwa ni hasara kwetu. Kwa hiyo itakapokuwa inatokea hitilafu, basi mnaambiwa na kuja kushughulikia hitilafu ile mapema kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kupata huduma ya maji na maji yasiweze kupotea. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa wa wilaya, mkuu wa wilaya, mimi niseme kwanza nipongeze serikali kwa ujenzi wa mtandao huu wa maji kuhakikisha kwamba maji yanaweza kuwafikia wananchi. Lakini pamoja na hivyo, niweze pia kuwapongeza hata wananchi kwa namna moja au nyingine kwa jinsi ambavyo wanaweza kushiriki katika mradi huu hata kuweza kuupokea tu. Baada ya kuyasema haya, mimi niseme kwamba nitakuwa nawakumbusha wataalamu wanakumbushwa, ikitokea hitilafu waweze kuwa nakuja kuirekebisha haraka kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji.
Mwenge oye!
Safi. Safi. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka 2018, kwa niaba ya wananchi wa Igunguya nakushukuru sana kuja hapa na kutuzindulia mradi wetu wa maji. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, maji ni changamoto kubwa sana kwa wananchi wa Kwimba. Hii iko ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2015 wakati wananchi wa Igunguya walinichagua, walinituma maji. Na leo tunashukuru sana maji yamepatikana, pamoja na changamoto ndogo ndogo, lakini tutahakikisha hizo kero tumezitatua. Asante sana mheshimiwa.